They are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you, or the other God, all the other God. They are the works of men, but you are the Most High God. There is none like you, or the other God, the other God.
Ya vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu, kweli, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni
Inua sauti yako uabudu. Yeye ni Mungu anaishi milele, amejivika utukufu. Bashaka la baka lebosa ya. Ukabazika ta umeinuliwa Bwana katika kiti chako cha enzi, tunakutukuza na kuheshimu, kupa sifa na utukufu wa asubuhi ya leo, utendaye makuu ya ajabu. Olikadi ya dabeza kati ya baga ya ukapesi ya dabalaba ya ukubosi ya laba. I will glorify you forever. Every breath that I have, Lord, I will declare your greatness. I will worship you. I thank you this morning. I thank you this day. You are the anchor. You are the reason for my living. We worship you. We give you all the glory. In you we live, we move, we have our being in you. Otandida ziakala badosalaba yakobia bezeterere liko pakati ya bakandaba osapeti ya badaga. Fungua moyo wako, pour your heart before the Lord like water in the name of Jesus. Ikabazeti ya bagala yaukapeti ya bala okopia bazana. Oh, great and awesome God. Oh, glorious God. Oh, gracious God. You who reign forever. You who does what no man can do. You who is the lift of our head. You are the God of Israel. We worship you. We love you. We honor you. We magnify you. Are praiseworthy. You are glorious. You reign on high. You never change. Be lifted today. Be glorified, Lord, in our lives. Be magnified this place. Ikabakula bagada. Yakobia balama. Yokobia kadama. Okapazialama. Yaukapetia. Haufananishi Bwana. Pokea sifa, pokea na utukufu. Uhimidiwe na uinuliwe. Toka Bwana vilindini vya mioyo yetu na kutukuza. Pata nafasi hata kwa mioyo yetu, pata nafasi kwa ibada. Father, I pray everybody has been blessed of you. I pray this season bless everyone and each one of us. I pray open doors. We command our day shall be for good tidings. We command our week shall be fruitful. We command the week shall bring great. Command every door that is open. Open up in the name of Jesus. I pray, Lord God Almighty, we shall see the greatness of the Lord. We shall see the power of God in the name of Jesus Christ. Oh, we trust in you, Lord. I pray the rest of the year we shall end strong. We shall end well. We shall have a turning miracle of the great ones. We shall have something to testify in the name of Jesus. Let doors open up. Let nations open up in the name of Jesus. And we give you glory. And we give you honor. We give you praise. Alebadosia, Kaulapodia, Makula Manasiana, the strength of God, the empowerment of God.
What we wrestle principalities, powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. We wrestle and we declare victory belongs to us. I worship you, Lord. I give you honor. I give you glory. You are faithful, you are mighty. Oh, Mashakalia Balu Salamana, Yoga Maza. You are faithful, Lord. We give you honor. I pray, Jesus Christ, such your word, fresh anointing and revelation come with power to heal, to transform, to change lives and this is all. You are God alone, you never change. We love you. Oh, have your way. Oh, Masikalaba. I thank you, Lord. I thank you, King of Glory. Be lifted. Bless each one of us in this house today. I worship you. I honor you. I glorify your name. Watunza maagano haufananishwi
Na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele, ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things
May have an abundance
for every good work. Amen and amen. And I want us to honor the Bishop ordained Papa Wilfred and Mama Rita. Let us put our hands together in honor of that grace. Amen. Glory to God. Na wewe umefika, wewe ni shujaa. Makofi kwa Bwana kwa ajili ya shujaa kwa next to you. Na kwa kwaya wa kimataifa wako wapigie makofi mazuri. Amen. Amen. Asante. Naomba tuketi vizuri na Bwana atutubariki. Tuketi vizuri. Kama kuna kiti kiko mbele yako, ukione, jua uwe na macho ya kuona, ukione, ukiketie glory to God. Asante kwa utiifu. Joshua chapter 21. Kitabu ya Joshua ama Yoshua chapter 21 verse 1. Andiko inasema, there was a famine in the days of David 3 years consecutively. And David enquired of the Lord, and the Lord answered, It is Saul that and his bloody house, because he slew the Gibeonites. Verse 2, the king called the Gibeonites and said unto them, Now Gibeonites were not of the children of Israel, but of the remnant of the Amorites. And the children of Israel and sworn unto them, and Saul sought to slay them in zeal to the children of Israel and Judah. Verse 3. On David said unto the Gibeonites, What shall I do for you? And where shall I make atonement that you that may bless the inheritance of the Lord? Verse 6. Let the seven men of the sons of the sun be delivered unto us, and we will hang them into the Lord in Gibeah of Saul, whom the Lord did choose. And the king said, I will give them. Verse 7, but the king spared Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, because the Lord's oath that was between them, David and Jonathan, the son of Saul. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Power of the covenant. Maandiko inatuambia kwamba ikawa It came to pass, kukawa na kiangazi miaka 3 mfululizo, yaani kukawa na njaa Israeli ikiwa inafuata, na ile jambo likawa ni jambo si la kawaida. Miaka umeisha, wakifikiria mambo yatabadilika mwaka mwingine. Acha niweke vizuri, kukawa na miaka 3 bila mvua ambao watu walivuna, na hao wakaona Daudi kama mfalme akajua hii jambo si la kawaida, akavaa naivera akaenda mbele za Bwana kumuuliza ni jambo gani hili Bwana tunaona. Si mapenzi yako tukae kwa ukame, lakini mwaka umeisha na mwingine na mwingine. Ni jambo gani? What is the cause? Mambo yote ambayo unaona kuna sababu, kuna cause ambayo inasababisha ifanyike. Yawe ni mazuri, kuna mambo ambayo yanasababisha yakae mazuri. Yawe ni mabaya, kuna mambo ambayo yanasponsor. Na kwa hivyo ni vizuri kama ni mambo mazuri ujue ni nini ambayo ina support na uendelee kuyatenda ama uendelee kui maintain. Lakini kama ni mambo ambayo ni negative ama ni ya kinyume, utafute namna ya kuyaondosha mamlakani. Kama ni madhabahu ya kuvunja, uweze kuyavunja na upokee nafasi na sababu ya kusonga mbele. Kwa hivyo Daudi akamwendea Bwana. Huyu ni mfalme na ndiye kiongozi. Nasema wewe ni mfalme kivyako. Wewe ni kiongozi wa jamii yako. Wewe ni kiongozi hiyo kampuni yenu. Wewe ni kiongozi Bwana amekufanya, na unaweza ukaenda mbele za Bwana na ukaomba na Bwana akasikia na akakuongelesha akakupea mwelekeo. Na kwa hivyo Daudi alipochukua hatua na kumwendea Bwana na kumuuliza ni mbona mambo gani, ni nini ambacho kinaendelea tuelewe, Mungu akamwambia ni kwa sababu ya mfalme Sauli. What does it has to do with King Saul? Mimi ndiye mfalme. Aliaga miaka iliyopita. Akaambiwa aliwaua Wagibeoni. Sasa the Gibeonites, ukisoma Joshua chapter 9 utapata ni wale ambao walimwendea Yoshua waliposikia amekopa huu mchi ambao ulikuwa unaitwa Hea, kwamba ameuingilia na akauvunja na akaumalizana nao. Ni wale ambao waliposikia kwamba Jericho imeharibiwa, ambao ndio ulikuwa mji wa kwanza, na wakasikia ameenda akateka nyara mji wa ambao ni mdogo ulikuwa unaitwa Hea. Walichukua hatua, walijifundisha, hawakungojea waangamizwe. Wajua hekima ni muhimu. Ambia jirani yako wisdom. Maandiko yanasema Gibeonites were mighty men of valor. Walikuwa ni wapiganaji hodari, lakini wakajua hizi vita, hawa watu wako na Mungu mkuu, hawa watu ambao wametukujia hatutaziweza, na ile njia ambayo tunaweza tukaponea. They reason together. Wakajua ni kujiingiza kwa maagano. Wakajua the only way is to connect. Nikwambie, ukijiunganisha na mighty you become mighty. Ukiunganisha tuktuk na semi-trailer itavutwa. Na kwa hivyo wakatafuta au sababu kwa vyovyote vile hawezi wakakubalika, na wakainvent wisdom. Wakasema tutaenda, tutadanganya, tutajiunganisha kwa vyovyote vile. Na wakaenda wakamwambia Joshua, sisi tumetoka mbali sana, tulianza safari, viatu zetu zimezeekea njiani, tulianza na mikate ndio hii imeharibika exhibit, tulianza na mvinyo ndio huu umeharibika, na tumesikia sifa za Mungu wako. Acha nikwambie, hata ukisikia mtu amekwambia mambo mengi, kabla hujakuwa mwepesi wa kushawishika, ni vizuri kusikiza Mungu, kwa sababu wengine watakuja wakwambie tunaabudu Mungu ambao unaabudu, kama vile walikuambia huyu Joshua na Zerubbabel, si Joshua huyu yule mwingine, wakawambia tunatoa dhabihu kama vile mnatoa, tunasherehekea the Feast of Tabernacle na hizi zingine kama vile mnasherehekea NYALI West, lakini agenda ilikuwa waingie wa frustrate ile kazi ya ujenzi ili isifanyike. Lakini Zerubbabel wakawafahamu, wakamwambia, you have no portion, you have no share in the task we shall build unto God ourselves. Wakawakataza, na maandiko nasema kumbe walikuwa ni maadui wamejificha.
Kumbe ni maadui walikuwa wanataka kujiingiza ili wahakikishe hii kazi itafanyika, lakini hao Bwana akamsaidia. Kwa hivyo wakamjia Joshua na wakamdanganya, wakaingia kwa maagano. Na walipoingia kwa agano, maandiko inatuambia walipoinukiwa na majirani ambao tulikuwa pale jana, Joshua alitokea na akawapigania wakashinda. Lakini nataka nikuonyeshe jambo lingine hapa. Maandiko inasema wakati mwingine kumbuka Joshua, baada ya wakati wa Yoshua kuliingia kipindi ambacho kilikuwa kinaitwa cha Waamuzi, ama Waamuzi ndio waliongoza Israeli kabla ya mfalme Sauli kuingia. Na so baada ya Joshua kutoka, kukaingia mfalme ambaye anaitwa Sauli. Sauli akawaua Wagibeoni. Niweke vizuri. It came to pass that kukatokea Farao mwingine ambaye hakumjua Yusufu. Kukatokea mfalme mwingine ambaye hakujua hii mambo ya maagano, na akawaua Wagibeoni ambaye ni Sauli. Lakini Bwana akanyamaza. Sikia. Niliona verse nyingine inasema Sauli, inasema haya mambo yote ulifanya, and I kept quiet, you thought my soul was with you. Kuna mambo mengine unaweza ukafanya Bwana akanyamaza. Kuna dhambi nyingine ukifanya usione Bwana amehukumu kwa haraka, lakini Mungu ni mtakatifu na ni mwenye rehema, anakupea nafasi ili usiendelee, urepent na urudi. Sema amen. Mara nyingi wapendwa wanafanya, anasema hata nilifanya hakuna kitu ilitendeka, anaendelea. Bwana anaona na ananyamaza, lakini anakupea nafasi ya kutubu. Wakati huyu Reuben, he defiled the coat of his father, babake alijua na akanyamaza, akajua there is appointed time itakuita, na akafikiri babake hakujua, lakini baadaye alimuita akamwambia, Reuben, you are my first born, na akaanza kumbariki, lakini ile baraka ikawa ni laana, sababu ya mambo ambayo aliona kana kwamba ameyafanya kisiri. Aliona kana kwamba babake hakujua, lakini kumbe alijua na akanyamaza. Hivyo ndivyo Bwana mambo mengine anaona na anaangalia na ananyamaza, ili akupee mimi na wewe nafasi to repent. Maandiko inasema, Lord, don't be like Esau, yule ambaye hakupata nafasi ya kutubu hata wakati alikosea naye akakosa urithi wake, kwa sababu aliuza urithi kwa chakula, just one meal. So maandiko inatuambia Gibeonites ni kwa sababu Sauli aliwaua Gibeoni, na Daudi alipoambiwa hivyo akaenda akawaita Wagibeoni. Sasa nikuonyeshe jambo. Hawa Wagibeoni wakompezi wanafanya mambo yao, wakaambiwa mnaitwa na mfalme. Kwa hivyo wakatokea mbele za mfalme, nini tumefanya? Pengine walitokea na woga, lakini ilikuwa ni negotiation. Bwana amejoni, mmeitwa sababu ya kitu kinaitwa covenant. Wakati mliingia na maagano na Joshua, kumbe hiyo agano pia ilithibitika mbinguni, na sababu Sauli aliwaua, Bwana amerespond kuwatetea. Ndio hao Waisraeli akamwambia, sasa tufanye nini ili urithi wa Bwana ubarikiwe? Wakapata jibu ya haraka, wakamwambia, sisi tupe watu saba we hang them before the Lord in Gibeah, kwa sababu ya Sauli. Akasema hatutaki pesa, hatutaki jambo ingine, hiyo ndio tunataka tu. Sasa nikuambie jambo, hawa watu, let us reason together. Hawa wapendwa, si wao walihusika, wengine pengine ni baba yao na hawakujua, na kwa hivyo wanafanya pengine ni babu zao, ni wale ambao wengine walikuwa na ukoo na hawakujua mambo kama yale. Kwa hivyo wanafanya kazi zao.
Naambiwa mnaitwa na mfalme. Akauliza, Daudi anatuita, kunaweza kuwa kuna nini? Pengine ni promotion ameamua kutupromote, ama ni zile vita ambazo zimekuwa za baba yetu. But it has nothing to do with both of them. It has all to do with the covenant which was violated. Na kwa hivyo wakaitwa na wakatokea wakiwa hawajui, lakini hawa umoja, group moja inatokea kuuliwa na ingine inatokea kufanya negotiation wapewe revenge. Tunaweza tukatokea sisi wote mbele za Bwana kwa ajenda mbili tofauti. Tunaweza sisi wote tukatokea mbele za mfalme, lakini ikawa ni ajenda mbili. Naomba Bwana atakuita kwa ile ajenda nzuri. Naomba Bwana atakusingle out kwa ajenda nzuri. Naomba ukapokea wito ambao utakuletea baraka. Hata ukipokea simu ikawa ni ya baraka kwa maisha yako. Gibeonites. Bwana, sababu ya agano wakatokea mbele za mfalme. Sababu aliingia agano. Mungu anahifadhi maagano. Is a covenant keeping God. Kile ambacho umeagana na Bwana huwa ni mwaminifu, na maagano yako na ahadi. Ndio neno la Bwana inaitwa agano la kale na mpya, kwa sababu wakati umeisema, wakati as you confess God is able, you are entering the covenant. Maandiko inasema gather them that have entered my covenant. Nasema kupitia kwa dhabihu, kupitia kwa kutoa, lakini pia kuna kuingia kwa maagano kupitia kwa neno la Bwana. Na so neno la Bwana kama ni agano, wewe wakati unaisema, wakati unaiamini, you produce power ambayo itafungua njia ambayo inakuthibitisha hata wakati wa vita. Na kwa hivyo hawa Gibeoni walipoitwa na wakasema hivyo, maandiko yanasema hivi, napenda verse 6. Verse 6 nasema hivi, verse 7 sorry, inatuonyesha huko mstari wa 7 chapter 21 2 Samuel inasema, ama bado yangu inasema hivi, but the king spared Mephibosheth the son of Jonathan the son of Saul because of the Lord's oath. Hiyo oath naweza ukasema covenant that was between them, between David and Saul. Maandiko inasema Daudi na Sauli, Jonathan, and Jonathan loved David as his own soul. Alimpenda kama nafsi yake, na kupitia ule upendo wakaingia kwa covenant na maagano. Na kwa hivyo hata wakati Sauli amekufa, hata watoto wake maybe wamepotea kila mahali, maandiko inasema it came to pass. Wakati Daudi amesikia wanauliwa, akajua hata kama nitapeana, kuna agano niko nayo. Akasema yule ambao ni wa Jonathan ahifadhike. Hata wale wengine watafutwa hata kama ni generation 10, lakini yule ambaye ni wa Jonathan ahifadhike hata kama ni wengi kiasi gani, sababu ya agano. Agano litakuhifadhi. Maagano yako na Bwana yatakufanya uhifadhike hata mahali ambapo you are predestined to die. Kupitia agano la Bwana utahifadhika hata kama ni ajali. Wengine wakiangamia, agano la Bwana litakuhifadhi. Lakini ni agano gani? You have to be in covenant that God, I will live to serve you. That this year I have this for you, Lord, I cannot die. That haya hii miaka ijayo nataka nikufanyie ABCD. Hayo ndio mambo yatakuhifadhi hata wakati ambao mambo yanaonyesha ubaya, hata si mambo yakiinuka ya kusema wewe unaondoka, agano litakurudisha. Ay. Nasema hata mambo yakiinuka ambayo yanasababisha uondolewe, agano litakurudisha mahali pasawa. Mephibosheth akahifadhika sababu ya agano ya baba yake. Kwa hivyo agano ya baba yako inaweza ikakuhifadhi ama ikakuingiza mahali pabaya. Kwa hivyo agano yako inaweza ikahifadhi watoto wako, na si kuhifadhika tu. Maandiko inasema kuna wakati pia Daudi alimkumbuka sababu ya agano, akauliza, je, kuna mmoja wa nyumba ya Sauli amebaki ili nimtendee wema? Akaambiwa yuko mmoja ambaye ni Mephibosheth. Akakumbuka sababu ya agano yangu na Jonathan, Nimtendee wema. Kaambiwa kunaye Jonathan, kunaye anaitwa Mephibosheth, lakini amelemaa. Akasema enda umlete, akasema ende aletwe, akafanyiwa urejesho, akaambiwa ardhi yote ya babu yako unarejeshewa, mali yote unarejeshewa, na utakaa utakula mbele yangu siku zote za maisha yako. Urejesho nini ambao umemrejesha? Covenant of his father. Naomba Bwana akakurejeshe. Kama urejesho unahitaji, Bwana akakufanyia urejesho, na kupitia agano la Bwana. Wajua hata wokovu ni agano. We live in a new covenant ambao ni agano ya wokovu. So wakati umeomba maombi ya wokovu, umeingia katika agano na Kristo na Mungu, na unafaa utembee ukiwa unajua you become as Jesus, you become like Jesus, you become a God. Why? Sababu you've engraved, you've been adopted to the kingdom. Na wakati umekuwa adopted kwa ufalme, you become a son in that kingdom kwa maana kupitia agano ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Nasema umeokolewa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo ambao ni inaitwa, kuna kitu inaitwa blood covenant. Hiyo ndio tumeokoka nao ama tumeingia kwa ufalme kupitia agano ya damu ya Yesu Kristo. Na kwa hivyo huyu kupitia agano Mephibosheth akahifadhika. Kupitia agano huyu Mephibosheth, nafikiri ndio best example nitatumia, akaondolewa kule ambao kulikuwa Lodibar, akaingizwa ikulu kwa sababu agano lilikumbuka. Akaondolewa mahali pa kuhangaika, akaondolewa mahali pa kilio na akarudishwa mahali pa faraja. Why? Covenant. Nasema Mungu akusaidie na wewe pia ujifundishe kutembea katika agano ya Bwana kikamilifu. Kwa maana mahali ambapo unakaa kana kwamba unazama, agano litakuhifadhi. Na nikuonyeshe mfano. Siku moja kuna mahali nilikuwa nafanya kazi, na wakati tumepata mshahara wa kwanza, that group kila mtu wakati anafurahia. Mimi nimwambie hii Bwana, hii yangu kupitia hii nithibitike. Nikaenda nikaitoa yote. It was tough, haikuwa nyingi pia. Lakini hata nikwambie haikuchukua muda, misukosuko ikaanza. Retrenchment. Kama kuna kitu kilinihifadhi, that covenant, kwamba Bwana nithibitike. Na mimi nakuamini kuna mwingine utaingia agano, mwambie Bwana, kupitia hii sadaka, hii biashara mwaka mzima isizame, kupitia hii dhabihu Bwana, hii jamii yangu pasiwa pata gocheka mwaka mzima, kupitia hii ninaingia agano na wewe, kupitia hii nisiwahi fungua biashara iniletee less than this amount. Na kwambia ukweli ambao utabadilisha mambo yako. Sikuhubiri toke hapo useme nimehubiri mazuri. Na kuhubiria kitu ambacho ukiapply itabadilisha mambo yako kabisa. Sema amen. Jifundishe, unamwambia Bwana, huu mwaka hata ni kabla sijaingia 2026, hii miezi imebaki, ninakuamini kwa MPCT na kupitia hii seed kuja mambo inaitwa sowing and reaping. Acha iwe ni agano yako na wewe ifanyike, na unaileta mbele za Bwana baada ya kuiombea. Kabla hujaanza mambo ya 2026, chukua muda, tafuta dhabihu, mwambie Bwana, hii sababu ya mwaka ya 2026, hii ndio matarajio yako mbele zako, na uchukue muda pia uombe na ufunge. Inaitwa covenant prayers, kama utaziita hivi, na uziattach na offering na utoe mbele za Bwana. Ukiingia uingie ni style, usiingie 2026 kienyeji, alafu uende ufungue biashara useme hii Mungu ni mwema, sikukuu imekuwa ndefu. Do something spiritual ambayo itakupea stamina ya kunavigate the storms all through. Amen. Hallelujah. Jua hatujaingia 2026, nimesema tu by the Spirit, lakini ukisikia 2026 hata unaweza ukaanza wakati wote. Ile nakwambia usiingie kama kawaida, ingia in style. And do something different na uone matokeo tofauti.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unifundishe na uniwezeshe nikatembee katika agano ya neno lako siku zote za maisha yangu, nikahifadhike, nikaone baraka zako ambazo ni za maagano, kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba Bwana, kila maagano mabaya pengine yalifanywa na mababu zetu na baba zetu yavunjike mbele zako, kwa maana mimi ni wa agano la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ukatembee kwa uvuli, chini ya uvuli wa Mwenyezi na kwa ushindi wa Bwana wa ajabu, kwa jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako nzuri, fungu la 10, special seed, tumtolee Bwana. Lipa na M-Pesa, paybill 99 1070, kumtolea Bwana. Fungu la 10 ni 10% ya kile Mungu amekubariki nacho, kama ni biashara, profit. Kwa hivyo hata kama ni 50, Mungu akubariki na 500, hiyo 50 unakuwa mwaminifu. Siseme hii ni kidogo itatolewaje. Hiyo hiyo Mungu anaangalia uaminifu, angalii size. Amen. Amen. Ukiona umekuwa mwaminifu, hiyo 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 unaona kama ni kidogo, ndio anai multiply. Ndio anai multiply inakuwa ndio anakuinua. Anasema yule ambaye ni mwaminifu kwa kidogo, hata kwa mengi atakuwa mwaminifu. Hata yule alikuwa mwaminifu kabla JCC ifunguliwe kwenda Morning Glory Bamburi, anakuwa mwaminifu kuja, lakini yule alikuwa anasema ni mbali, hata hapa huwa hakuji, sababu ya uaminifu was the key factor. Inua sadaka yako. Baba, asante, bariki kila mmoja na upanue mipaka yetu siku ya leo, na hii wiki yote tukatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi na kwa milango iliyofunguka zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.